Na maombi ya Wayahudi. Mfalume akasimama akamtazama Malkia, akachukua fimbo yake akamnyoshea, akasema, nini haja ya moyo wako? Hata nusu ya ufalume wangu nitakupatia. Akasema, nini haja ya moyo wako? Hata nusu ya ufalume wangu nitakupatia. Sita kwa maombi ya Wayahudi aliweza kunyamaza kimya. Sita kwa maombi ya Wayahudi aliweza kunyamaza kimya. Akamwambia, mfalume.
Tunamsifu Mungu, anatulinda kila siku. Upendo wake umetuzunguka siku zote. Haleluya. Huku na huku, kama mawimbi,
Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
Kila ninapoimba,
Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
Niwapo nimelala, kama mawimbi,
Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
Na ninapotembea tembea, kama mawimbi,
Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
Hata nikiwa nakula,
Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
Niwapo safarini,
Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
Nikiwa masomoni, kama mawimbi,
Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
Kila tunapokwenda tumezungukwa na nguvu za Mungu, na kila tunalolifanya ambalo ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake
Dati Ernest.
Usifurahi juu yangu, adui yangu.
Niangukapo mimi nitasimama tena.
Kumbuka niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu.
Hawezi kuniacha Bwana, mimi niangamie.
Usifurahi juu yangu, adui yangu.
Niangukapo mimi nitasimama tena.
Kumbuka niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu.
Hawezi kuniacha Bwana, mimi niangamie.
Si vema kunisema vibaya,
Nafasi ndani ya moyo wako.
Kumbuka kwa maombi yako nitasimama tena,
na utapata baraka kutoka kwake Mungu.
Si vema kunisema sema vibaya nipatapo tatizo mama.
Shetani wampa nafasi ndani ya moyo wako.
Kumbuka kwa maombi yako nitasimama tena,
na utapata baraka kutoka kwake Mungu.
Sura yake mtaratibu, mwenye macho ya aibu, kumsahau najaribu, ila namkumbuka sana. Umbo lake mahbibu, kwenye maradhi alonitibu, siri yangu karibu, bado namkumbuka sana. Alonifanya silali, jua kali, nitafute tukale, lakini hata kujali darling, akatekwa na wale alonifanya silali, jua kali, nitafute tukale, ila wala kujali darling, haka tampata wapi kama yule
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na tena neno huyo alikuwa ni Mungu. Naye neno alifanyika mwili, akaja akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, Mwana-Kondoo. Yohana alimwona amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aliitwa Neno la Mungu. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanywa, na vitu vyote vijazavyo nchi. Katika neno huyo vitu vyote viliumbwa. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na tena neno huyo alikuwa ni Mungu. Naye neno alifanyika mwili, akaja akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, Mwana-Kondoo. Yohana alimwona amevikwa vazi lililochovya katika